Alikuwa anakutana KMC dhidi ya Singida Black Stars. Masanza anatamba katika uwanja wa KMC mbele ya Chukuchuku.
Yeah.
Kwema, lakini mambo yanakwenda.
Alhamdulillah. Imekuwa siku nzuri sana lakini mimi nimejisikia vibaya.
Kwa nini?
Mechi imekuwa nyepesi sana. Nitegemea leo KMC watakuja kuwapima vizuri wachezaji wetu, lakini wamecheza wakiwa wana hofu, wanaogopa, wamebaki wamezuia dakika zote 90. Wamewanyima burudani mashabiki ambao wamefika uwanjani. Lakini siwezi kuwalaumu. Wangefunguka.
Kwa hiyo hata hizi mbili kwa sababu hawajafunguka.
Tulichokuwa tunakisubiri, na mimi nimeona mazoezi ya mwisho timu yetu, wangefunguka, wangesema wapishane na Singida Black Stars. Leo hii nchi nzima ingeshuhudia matokeo ya ajabu kama ya basketball. Kwa sababu kwa tunataka tuwafundishe huwezi kucheza na Singida Black Stars yenye Chama, yenye Aucho, yenye Diomande, yenye Gego kwa kufunguka. Unapotea vibaya. Sasa kama Andy fullback ya kulia ndo man of the match, ndo amekuja amefunga goli na ndo mchezaji mwenye takwimu bora kwenye mashindano hayo kuliko wachezaji wote. Sasa unategemea utafunguka mbele ya Chama? Kwa hiyo ni mchezo ambao umemalizika. Haikuwa mechi ngumu hata kidogo. KMC sasa hivi imekuwa kama mteto wa uwani, tunaweza tukajitumia matunda muda wowote ule. Hawawezi kuwa tishio tena kwa Singida Black Stars, na hii mechi iende kawakumbushe wakae sehemu yao. Hii sio level yao tena. Singida Black Stars tumeshafika mbali kabisa.
Kwa hiyo mmeenda ku prove wrong kwamba kipindi kile zile mbili walizowafunga hapa walibahatisha.
Na ile unajua mpira, football ni moment. Kuna siku unaweza ukaotewa ukafungwa. Tumeona hata kwenye ligi ya Uingereza huko kuna vitimu vidogo vinajitutumua vinafunga timu kubwa, Manchester inafungwa na inatokea, ni moment kwenye mpira. Lakini tukiangalia record ya head to head tumeshafunga mara nyingi. Kwa hiyo sio story. Na Singida Black Stars sasa hivi kuvaa medali sio story.
Ni kawaida.
Singida kufika fainali tena sio story. Kila mashindano tunaoshiriki sasa hivi level ambayo tunafika ni hatua ya fainali. Kwa sasa hivi na tukienda kukipanga kama uongozi, kama team, ni kuhakikisha kwamba fainali tunaitendea haki hapa. Na uzuri itachezewa hapa hapa KMC na sio mbali.
Dhidi ya Al Hilal.
Yaani tuna train kesho, kesho kutwa fainali Jumatatu. Kwa hiyo mje hapa fainali, na nitoe wito kwa mashabiki waweze kujitokeza kwa wingi. Fainali hii tulibakize kombe nyumbani.
Unapomtazama Al Hilal amemtoa APR na APR alikuwa msumbufu kwa mashindano haya. Nyinyi mnamtazama vipi Masanza?
Sio msumbufu tu. Nadhani pia ndio bingwa mtetezi. Of course ndio bingwa mtetezi. Kuondolewa na Al Hilal inakupa picha kwamba mashindano yako serious, kuna timu ambazo ziko serious na Al Hilal sio timu mbovu, ni timu nzuri, ina uzoefu pia na michuano kama hii. Kwa haitakuwa fainali nyepesi. Sasa hiyo ndo mechi. Hiyo sasa ndo mechi.
Wengi walidhani mechi ya leo pia ni mechi kubwa sana.
Ukienda kwenye sherehe huwa unapewa kwanza vile vya kuanzia kabla hujala chakula. Vinaitwaje?
Kabla ya
Kabla hujala chakula kuna kile ambacho unapewa kama ni inaitwaje hivi, vile vitiza, vitesta hivi, vitu vya wewe cameraman hujui?
nini vinywaji au nini vya kuchangamsha mimi sijui kama hata kwa hajui naye. Ehe.
Kuna kile ambacho unapewa cha kuandaa mwili kwa ajili ya kula. Yaani sherehe sasa ndio ianze. Ndio hiki ambacho kimetokea. KMC wamekuwa ni kama ule msosi wa mapema, kama mtori hivi ule wa moto wa moto, kwa ajili ya kuandaa tumbo tuweze kupata chakula kizuri. Mechi yetu ya fainali, haya yalikuwa ni maandalizi. Nusu fainali tumeitumia kama maandalizi. Kesho naamini mwalimu anachoenda kukifanya ni kuwaelekeza tu wachezaji kujenga mentality nzuri, tuende fainali kwa kishindo, na inshallah sisi tunaamini ili kombe tukipambana tunalichukua.
Mwalimu anatazama nini zaidi kwa wachezaji wa kigeni? Leo nilikuwa nikitazama hapa uwanjani nimekuta wachezaji wa zawa ni wawili tu, Masanza pamoja na Kibaba.
Masanza.
Kumlazi Masalanga.
Haba shemeji.
Masalanga. Hatari, majina yanaanza yanafanana.
Yule mchezaji anaitwa Hussein Masalanga.
Masalanga.
Mimi naitwa Hussein Masanza.
Hussein Masanga.
Siwezi kukulaumu.
Unaona?
Siwezi kukulaumu.
Kwa kweli.
Majina yanaingiliana.
Yeah.
Lakini yes, wachezaji wetu Hussein Masalanga amepata nafasi ya kucheza leo hii na akitokea timu ya taifa ya Tanzania. Amedaka vizuri, hajaruhusu hata goli moja. Kwa hiyo ni uamuzi wa mwalimu. Hatuwezi kujua mwalimu alifikiria nini, lakini wachezaji wote anakaa nao mazoezini, anajua ni kina nani wanaweza kwenda kutuamulia mechi. Kwa hiyo ni mipango ya mwalimu. Nadhani mkipata mwalimu atawaeleza kiufundi kwa nini amepanga kikosi cha namna hii.
Kwa kikosi hiki tunachokitazama moja kwa moja kinaashiria tunakwenda kufanya makubwa zaidi kwenye kombe la shirikisho.
Of course nina confidence na team. Ukitazama timu yetu bado haijakamilika 100%. Bado kuna namna ambavyo unaona kabisa wanahitaji training zaidi, kukaa pamoja zaidi, kuweza kuunganika zaidi kwa sababu wengi ni wageni, lakini inaanza kukupa picha mapema kwamba hii timu ikikaa vizuri, na sio muda mrefu. Uzuri wa Gamondi ni mtu wa chap chap. Ikikaa vizuri, of course tunaweza tukaenda kushindania mashindano yote na tunaanza vizuri. Wewe msimu huu unaanza, tunaanza na finali.
Kuna timu imefanyaje?
Kuna timu mpaka sasa hivi haya mashindano ziliyaogopa. Na tulitamani kwani sisi hizo ratiba wacheza peke yao?
Wanasema ratiba ngumu.
Kimataifa na sisi tu ratiba gani?
Ndio.
Sisi tuliamua kuacha big day ili tushiriki mashindano haya. Kwa hiyo uamuzi ule haukuwa uamuzi wa kipumbavu. Leo tunafika fainali na tunaweza kwenda kulishindania taji. Kwa hiyo mahesabu yanaenda vizuri na tumeshaingia kwenye historia. Tunacheza fainali tayari ni historia.
Historia kubwa. Ndio, kwa hiyo tutegemea ushindani wa hali ya juu kuelekea Ligi Kuu Soka Tanzania Bara.
Inshallah. Sasa Gamondi watu wanamjua. Gamondi mshindani, Chama mshindani, Aucho mshindani, Masanza mwenyewe huko nje mshindani. Unategemea nini? Unaenda kwa hii kofia mbona kama yangu.
Itakuwa nimeiba. Kwangu na wewe.
Tumefanana. Tutegemea utakuwa msimu bora na tunaamini mambo yatakuwa mazuri kwa upande wetu.
Okay, shukrani sana, kila la heri.
Asante sana.